Amini.
Ugali mzuri, ugali mzuri na Masudi Jumaa ni moja ya watu ambao wanatoa ushirikiano mzuri sana kwa waandishi wa habari, nimpongeze kwa hilo. Lakini kwa swali muhimu ambalo la msingi ni shereheshe hapa ambapo Faridi alipokusema, ni kweli kabisa waligundua baadaye, waligundua kwamba Yanga sasa wanahitaji kupata kitu baada ya kufungwa lile goli, na maana hawana cha kupoteza.
Hawana cha kupoteza kweli.
Nifungeni, msinifunga, lakini mimi nakuja mbele. Alichokiona akabadilisha tena, na hata wale wachezaji ambao watano, wanne, wanne, wawili mbele, hata yule mmoja alikuwa anarudi huku.
Anarudi sana chini.
Kumbuka kwa yeye alikuwa anarudi kabisa. Kwa hiyo ina maana anakuwa kule katika sehemu ya defense line wanakuwa 10, pamoja kujumuisha na kipa. Yule mmoja tu ndo anabakia kule mbele. Kwa hiyo kweli na ameweza kufanikiwa hatimaye, wanachukua ushindi mzuri na wanasema vijana wanalaza na viatu leo, mashabiki wa Yanga wanalala na, lakini goli mimi kidogo limenishangaza ukabaji wa Papi Shishimbi ambaye baadaye kuja kutolewa.
Wamelala na viatu.
Goli ambalo limepatikana la Erasto Nyoni.
Goli la Simba. Kwa sababu huwezi kumkabia mtu kwa nyuma, huwezi kumkabia mtu kwa nyuma wakati upo golini kwako. Wakati mpira unapigwa sawa, Rafael Daudi aliweza kuupush ule mpira, lakini aliupozesha, yes.
Okay, aliupozesha kidogo.
Aliupozesha. Kwa hiyo kafanya jukumu lake. Lakini sasa wakati anakuja huyu Shishimbi, sasa sijajua kwamba alizubaa kiasi gani, hatimaye unamkuta Erasto Nyoni anaweza kutumbukiza. Kwa hiyo ni ili goli hapana, makosa yanajirudia.
Sasa Amini, ulitaka lile goli lifungwaje fungwaje? Maana hapo si
Ngoja nimalizie. Makosa yanajirudia.
Yeah.
Sawa.
Tunaangalia mchezo wa Mbeya City na Yanga.
Na Mbeya City goli kama hili lilitokea.
Goli kama lile linaweza kufungwa namna ile ile ambayo iliweza kufungwa. Kwa hiyo ni makosa ambayo yanajirudia rudia, sijajua tatizo linakuwa wapi.
Yaani kwamba wanakaba nyuma ya mchezaji na si mbele ya mchezaji.
Anachokizungumza
Nadhani mpaka mwalimu akaona kuna ulazima wa kumtoa Shishimbi, lakini pia Jonas Gerard Mkude amefanya kazi yake kwa usahihi kabisa na amekuwa man of the match katika mchezo wa leo.
Man of the match.
Inanipa taswira kile alichokisema mwalimu Masudi Jumaa kwamba hajaona namba 6 Tanzania zaidi ya Jonas Mkude.
Kwanza walichokuwa nakifanya wale Simba baada ya kuona Shishimbi, wanamjua kwamba Shishimbi ni mchezaji msumbufu, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kublock. Kwa hiyo yes, kwa hiyo anachokifanya wameambia kabisa wewe na Shomari Kapombe kazi yenu ni kumwangalia yule bwana anafanyaje, kwa sababu ile ndio injini sasa iliyobakia ya Yanga.
ananyumbulika.
Yeah.
Kwa hiyo wameweza kumiliki vizuri, hatimaye lile jukumu la Shomari Kapombe la kumkaba yule pamoja na yeye mwenyewe lilikuwa zuri. Imempa nafasi Jonas Mkude kuweza kumiliki pale katikati na kufanya kile ambacho anachokihitaji. Ulikuwa unaona pasi anazozipiga, anapata, anapiga pasi ndefu. Kwa hiyo nadhani wamefanikiwa kila kitu. Dakika 10 za mwanzo, 10 au 15 za mwanzo at least Yanga walikuwa wanacheza kidogo, japo hawafiki golini, lakini walikuwa wanamiliki mpira.
Shimbi alipashika.
Lakini kuanzia dakika ya 15 mpaka kuendelea mwisho hakuna alichokuwa anakifanya. Simba wameweza kumiliki na kuanza kufanya vizuri.
Amini, kuna mchezo, kuna uwanja ule wa Wembley kwanza, uwanja ambao una muda mrefu kweli kweli, bilionea amejitokeza anahitaji kuweza kununua na kumiliki yeye ule uwanja.
Ndio.
Sahihi?
Wakati naona hiyo taarifa nikawa nasikitika, japo wanaweza wakawa na namna yao ambao wanaona kwamba wafanye, lakini nikawa nasikitika kwa sababu nadhani Abeli amesherehesha kila kitu kwamba historia ya uwanja ule, lakini pia kumbuka ni moja ya viwanja 10 bora duniani ambavyo vikubwa, ukiachana na uwanja wa kwanza kabisa wa Barcelona na Camp ndio uwanja mkubwa unaingiza watu karibu 98. Baadaye unakuja viwanja vingine kutoka Qatar, lakini tano bora upo katika viwanja kwa sababu inaingiza watu 90,000. Lakini pia historia kubwa ambayo ya uwanja huo.
90,000.
Kwa hiyo nimesikitika kuweza kupata taarifa hiyo ya kuweza kuuza uwanja huo kwa huyo bwenyenye ambaye mwenyewe kama alivyozungumza, dola hiyo milioni 800 ya kuweza kuuza.
800
Mimi sioni, kwangu mimi sijafurahishwa kwa kweli na hizo. Kwa mfano kama sisi uwanja wetu ule ambao ulifunguliwa mwaka 2007, uwanja wa Taifa ambao umechezeshwa leo, baada ya miaka kadhaa tuseme kwamba tuuze, lakini sasa unauuza wakati tunasikiza hapa na Faridi nasema kwamba eti wanataka kuendeleza vipaji, sio kwamba kutengeneza uwanja mwingine mkubwa ambao unaendana kwa kisasa.
Uwanja wa Taifa. Utakuwa ni wa kihistoria pia.
Sasa sijaona mantiki ya kuweza kuuza uwanja. Mimi kwa kweli sijaridhia.
Sawa. Amini, muda umetutupa mkono, kuna chochote umekisahau? Niliona unatoa takwimu nyingi sana kwa haraka haraka.
Takwimu zile zilikuwa za Liverpool bwana pale.
Zaliva.
Liverpool amefanya vizuri sana katika michuano ya UEFA Champions
ya UEFA.
Sawa.
League, na ndio maana tulikuwa tunatoa zile takwimu, lakini pia tulikuwa tumeishia pale kwamba baada ya assist tunaona kwamba pia kuna wachezaji kadhaa ambao wanaitoka Liverpool, na maana baada ya Cristiano Ronaldo kufunga magoli 15 anafuatiwa Robert Firmino pamoja na Mohamed Salah, wote wanakuwa na magoli 10.
Anakuja Salah
Kwa hiyo Liverpool msimu huu nadhani katika UEFA Champions League imeweza kufanya vizuri kabisa, na huenda ya mwaka 2005 akajirejea na kuweza yale miaka 26
akaweka rekodi.
Haya,
bila ya kombe ya kuweza kufanya hivyo.
tunashukuru sana Amini, na nikwambie tu ya kwamba kwa upande wa michezo ya ligi kuu ya England kati ya Manchester United na Arsenal.